Akitoa maelezo ya matengenezo ya barabara hizo, mwenyekiti wa mfuko wa barabara ndugu Mwalimu Haji Amer amesema lengo la kutembelea barabara hizo ni kuangalia utekelezaji pamoja na kufanyiwa tathmini halisi ya barabara ambazo zinatarajiwa kujengwa kupitia bajeti inayokuja.
Pia kuangalia barabara ambazo zitafanyiwa kazi kama hizo baadaye, ili tujue angalau ile tathmini ya fedha zitazotumika, tatumia kiasi gani, ili kuweza kujipanga kuweka fedha kwa ajili ya kazi hizo zitakazotumika baadaye.
Naye mkurugenzi wa baraza la mji mkoani ndugu Rashid Abdallah ameitaka serikali kupitia mfuko wa barabara kuipa kipaumbele barabara ya Mbuguani Tironi, kwani barabara hiyo inatumika kwa shughuli mbalimbali za kiuchumi hususan kwa msimu wa zao la karafuu.
Kazi hii ya uwekaji wa kifusi ni kazi ambayo inafanyika kila baada ya mwaka mmoja au miaka miwili, lakini kupitia mfuko wako naomba tukimaliza barabara hili ya Soko Kongwe Ng'ombeni, basi kwa bajeti ijayo barabara hii iingizwe nayo kwenye mpango kama ule wa Soko Kongwe Ng'ombeni, ili nayo iwe ya lami na ile kero sasa ya wananchi iweze kuondoka.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji mfuko wa barabara ndugu Mwalimu Ali Mwalimu amesema
Barabara hizi zinatengenezwa na wakala wetu wa utekelezaji, yani executing agencies. Wao kila mwaka huwa wanaandaa ratiba ya barabara kwa mwaka husika. Sasa barabara za mwaka huu tunaomalizia zimeshapitishwa, hizo ndo ambazo tunazijua gharama zake, lakini zile tulizozitembelea ni barabara kwa ajili ya mwaka ujao wa fedha, na kwa maana hiyo bajeti yao watatuletea watakapokuwa kuanza mwaka ujao wa fedha.
Miongoni mwa barabara walizotembelea ni pamoja na barabara ya Kuyuni Ngomeni, barabara ya Soko Kongwe la skuli ya Ng'ombeni, barabara ya msitu wa Ngezi pamoja na daraja la Jalani kukagua juhudi za utendaji zilizochukuliwa. Nikiripoti Sheikha Seif, ZBC.